Bwana, muinue Bwana katika jina la Yesu. Baba, ninakutukuza Baba, ninakuinua Baba, ninakuhimidi Baba, ninakupa sifa Baba, ninakutangaza, natangaza wema wako, natangaza fadhili zako, natangaza ukuu wako Baba mbinguni katika jina la Yesu. Unastahili sifa, mfalme wa amani, unastahili utukufu Baba wa mbinguni. Fungua kinywa chako mtukuze Bwana, fungua kinywa chako mtukuze Bwana katika jina la Yesu. Tunakutukuza katika jina la Yesu Kristo, tunakutukuza mfalme wa amani, tunakutukuza kimbilio la maisha, kwa kutukuza tegemeo. Fungua kinywa chako mwinue Bwana, fungua kinywa chako mtukuze Bwana katika jina la Yesu, mtukuze Bwana katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Ni nani aliye kama wewe Mfalme? Ni nani aliye kama wewe Mtakatifu? Wa kuabudiwa ni wewe, wa kuinuliwa ni wewe, wa kupewa sifa ni wewe, mwenye nguvu ni wewe Bwana, mwenye uwezo ni wewe Bwana, mwenye mamlaka ni wewe Bwana. Ninakutukuza Bwana, ninakutukuza Mfalme. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa ukuu wako Bwana, asante kwa utukufu wako Bwana. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Mfalme, tunakushukuru Mtakatifu, tunakushukuru mweza wa yote. Pokea sifa hizi zote, pokea utukufu Bwana, katika jina la Yesu. Asante Mungu wa baraka, asante Mungu wa amani, kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, sema amen. Amen. Naweza keti chini katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu tena katika jina la Yesu. Kitabu ni kile cha Isaia 43. Isaia 43 ukianzia pale 1. Natumai umekuwa na wiki ya baraka, wiki mzima. Natumai umekuwa na kipindi kizuri. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa pamoja na wewe tena. Isaia 43 kuanzia 1 nasema, lakini sasa Bwana aliyekuhukuru, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, anasema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni vizuri huwa tunaomba sana, na tunajua ya kwamba maombi ni mawasiliano kati yetu sisi na Mungu. Na kulingana na chapter hii tunasoma ni kwamba huyu mpendwa anafahamishwa kusikia vile Mungu anasema, kumaanisha ya kwamba ni vizuri pia nasi tujifunze kumsikia Mungu vile anasema. Huwa hatumsikilizi Mungu vile anasema, tunapenda kwenda kwa watu kuwauliza vile Mungu anasema. Tunapenda kuzunguka kwa waombezi kuwauliza Mungu anasemaje. Tunapenda kwenda kuambiwa vile Mungu anasema, lakini tunakosa kusahau ya kwamba sisi wenyewe tunapaswa kumsikiliza Mungu vile anasema. Nilisema ya kwamba kile ambacho kinamtuma Mungu kuongea na wewe ni uhusiano wa baba na mwana. Uhusiano wa baba na mwana. Lakini zile siku za zamani ilikuwako utamsikia Mungu kutumia mtumishi wake. Katika Agano la Kale ungeenda kwa mhubiri akuambie vile Mungu anasema. Mungu alikuwa akija, alikuwa anaongea na Musa juu ya wana wa Israeli. Alikuwa haendi kuongea na wana wa Israeli kwa sababu huo uhusiano wa baba na mwana ulikuwa bado haupo. Kile kilikuwako, sheria kile ndio ilikuwa katikati yao. Kwa hivyo Mungu angetaka kuongea na wamama wa Israeli, anamuita Musa, anamuongelesha. Mungu angetaka kusema jambo, anakimbia Musa, anamwambia, ambia watu wajiandae, siku fulani ninakuja kukutana na wao. Enda uwaambie, enda uwaambie, enda uwaambie. Ilikuwa imejaa sana. Lakini kitabu cha Malaki kinamalizia vizuri. Anasema ya kwamba nitatuma roho wa Eliya. Kazi kubwa anakuja kufanya ni kuleta mioyo ya watoto kwa baba na moyo ya baba kwa watoto. Sasa tunaona ya kwamba mapatano, reconciliation inaletwa, na hii ni roho ya Kristo. Kristo alikuja kufanya nini? Kristo alikuja kutupatanisha na Baba. Kristo alikuja kuturudisha kwa Baba. Kristo alikuja, ile bridge ambayo ilikuwako pale ikavunjika, ikaondolewa. Kristo alikuja akakuwa bridge ambayo sasa sisi tunapita kumwendea Baba.
Hii ni bridge ya mapatano. Hii ni bridge ya mahusiano. Hii ni bridge ya kumaanisha sasa pande ile na pande hii tunaweza tukaafikiana. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio kazi ambayo Yesu alikuja kufanya. Na kwa sababu ya damu iliyomwagika msalabani na kazi ambayo Yesu alifanya, sasa leo Biblia inasema ya kwamba Roho wa Mungu ameshuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba sisi si watumwa tena, bali sisi ni wana katika ufalme wa Mungu. Na sasa kwa sababu sisi ni wana katika ufalme wa Mungu, sasa ni haki yetu katika wana kuongea na Baba na Baba kuongea na sisi. Unaona, haki yetu ni kwamba because now we are sons and na yeye ni baba yetu. Hiyo uhusiano wa baba na mwana ndio imetupatia nguvu ya kumsikiliza, ndio inatupatia nguvu ya kumwongelesha. Sasa kwa sababu sasa ni baba na wanawake, basi baba yaongelesha watoto wake. Basi baba huongelesha watoto wake. Na hii inamaanisha nini? Inamaanisha ya kwamba watoto pia wanapaswa kuwa wanamsikiliza baba. Yesu akasema, kondoo zangu hujua sauti yangu, kondoo zangu husikia sauti yangu. Kondoo husikia, yani Yesu anajua kondoo zake huwa zinasikia sauti yake. Na hapa anasema, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli. Mungu anasema hivi, ni vizuri kumsikiliza Baba vile anasema. Ni vizuri kumsikiliza Mungu vile anasema juu yako. Je, wewe unakuwaka na muda wa kibinafsi wa kumsikiliza Mungu? Sisi hatujui hiyo, sisi tunajua lazima tuende kwa pastor. Ni sawa, kuna vitu Mungu ataniongelesha. Hata sasa mmekuja hapa, ni nini mnafanya? Mnasikiliza vile Mungu anasema. Na sasa ananitumia kukuambia vile anasema. Na sasa ananitumia kukuambia ya kwamba yeye huwa anaongea na wewe. Na sasa pia wewe unapaswa kujua ya kwamba pia wewe uko na uhusiano unaokuruhusu kumsikiliza yeye. So unaweza ukamsikiliza Mungu kupitia mtumishi na unaweza ukamsikiliza Mungu kupitia wewe. Hii vitu tunapaswa kuiweka hivyo mara mbili, haiachani. Kuna mambo Mungu ataniongelesha kukuhusu, na pia unapaswa kujua ya kwamba Mungu pia hukuongelesha wewe. Nasema kuna mambo Mungu ataniambia kukuhusu, na pia unapaswa kujua ya kwamba Mungu pia atakuongelesha. Bwana asifiwe. Pia Mungu anafanya nini? Anakuongelesha. Na sasa hapa inamaanisha kwamba ni vizuri pia kusikiliza kutoka kwa Mungu. Ni vizuri kukuwa na muda wa kutaka kumsikiliza Mungu. Ni wakati gani na ni lini ulisimama na ukasema ya kwamba Mungu ameniambia? Ni lini ulisimama ukasema Mungu ameniambia? Na mimi najua Mungu anakuongelesha juu ya biashara yako. Mimi najua Mungu anakuongelesha juu ya kazi yako. Mimi najua Mungu anakuongelesha. Ni lini ulisimama na ukasema ya kwamba Mungu ameniambia? Leo hii tunaogopa, maana tunajuaga mtu yote atakayesimama na aseme Mungu ameniambia ni mhubiri. Mungu ameniambia huyo ni nabii. Mungu ameniambia, inamaanisha amepanda cheo. And that's why leo kanisani Mungu akiongelesha mtu, mtu anataka kukuwa mhubiri. Mungu akiongelesha mtu, mtu anaanza kuona amepanda cheo. Sasa mimi hata Mungu anaongeaga na mimi. Kwa sababu tumekosa kuelewa ya kwamba Mungu anatuongelesha kwa sababu sisi ni watoto wake. Nafikiri kwa mtoto yako hakuna kitu cha kumshangaza wewe kuongea na yeye. Mimi kuongea na Precious hata kuja kuambia ni ukweli. Kwa sababu hiyo ni sehemu ya maisha yake ya kwamba huwa ninaongea na yeye. Na anajua namuongelesha, na hakuna njia nyingi ya kufuatafuata ili tuongee na Precious. Kwa sababu njia ya kufuata ni kwamba ako na uhusiano na mimi, mimi ni baba yake. Ndio maana ninamuongelesha. So Precious hata hawahi kuja kuambia ya kwamba baba yangu aliniongelesha jana. Ama ni nani hapa aliongeleshwa na your biological father alafu kaenda kuambia watu baba yangu aliniongelesha? Is it possible? Is it possible? Ni nani huko mnaendaka kuambia watu baba yangu wa kiroho ameniongelesha leo? Pengine nikuite kwa ofisi niongee na wewe, alafu naanza enda kuambia watu, hey, pastor ameniongelesha. Hiyo ni kitu ya kushangaza watu? Hapana, na kuongelesha because I'm your pastor. Na hiyo ni kitu inakuaga.
Si ndio? Hivyo ndivyo kunapaswa kukua. Unapaswa kujua kwamba Mungu anakuongelesha kwa sababu wewe ni mwana wake. Sasa jambo la msingi ambalo